Okay.
Zile stori za mtaani ambazo zilikuwa zinasema bwana eti umempa house girl ujauzito, hizo zilikaa vipi bwana?
Sasa unaona hiyo story hiyo ni kwamba Abduli ili achafuke mbele ya watu, asipate deals, asipate kazi, aonekane muuni. Mimi naendaje? Ngoja. Muulize mke wangu yoyote nimewahi kuoa, amewahi kunisikia mimi nina kadhia kumshika hata sikio mfanyakazi. Huyu hapa ndani kuna wafanyakazi wa kike wawili.
Wawili.
Ukiwaona hivi balaa. Mtoto dogo. Wanaweza kuolewa kote pale. Muulize huyu. Tena samahani, sio muulize huyu, muulize mke wangu.
Mke wako.
Atakwambia.
Eti ni kweli?
Shemeji.
Zuhura.
Kweli.
Sio kweli, sina upumbavu, lakini kwa sababu tu mimi nina jina, najua nikimchafua hapa Motown Sanya, deals zinakufa, ngoja. Kwa nini asiende front huyo mfanyakazi mwenyewe?
Akasema.
Akasema mwenyewe. Na mimi mpaka leo mfanyakazi naye nyumbani, na ile picha simnayo. Ile picha ambayo alipostiwa mfanyakazi mhusika mwenyewe, mimi ninaye mpaka leo. Kama bwana, hebu tuambie. Lakini tu na kuchafuaje, na mimi nazo mpaka leo voice note zinasema hivi: katika maisha yako utafanikiwa, nitakuchafua wewe, utaamini na utakufilia mbalini.
Acha bwana.
Lakini Mungu alivyo ajabu, hakuna kipindi naingiza hela nyingi kama sasa hivi. Afya yangu imetengemaa, na furaha na amani. Wanaonijua mwanzo nilivyokuwa afya yangu na sasa hivi tofauti.
Ulikuwa umekongoloka Sheikh Abdulrazak.
Sasa hizi na yani sio mapenzi peke yake, lakini vitu vingi yani.
Mapenzi.
Unajua mapenzi haikuwa mapenzi peke yake, ni kwamba mimi na huyu mfano huyu hapa Lamata, sawa, ananiheshimu. Leo Lamata naona kwenye mtandao wewe ni mbakaji, anakuchukuliaje yule? Kwa hiyo watu wangu wa design hivyo walikuwa wananichukuliaje mimi? Yani ndio nilikuwa naumia hapo kwamba mbona anachafuka sana?
Okay.
Mbona anachafuka sana alafu sio kweli. Hii imekaaje? Ndio nika kuamua ku step out.
Kwa hiyo lengo lake ni kuhakikisha tu kwamba wewe haufanikiwi kwenye maisha yako yani.
Yaani unajua kuna watu wanapenda siku zote uwe chini yao.
Unapotea.
You understand? Na sisi tuko hapa. Hii itajibiwa, utasikia tu. Tuko hapa. Bila mimi utoboe, msini oe. Na mimi sijataja mtu jina lake jamani hapa. Hapa pengine mimi namzungumzia mke wangu Saira, au sio?
Kabisa.
Mimi sijamtaja mtu jina. Kwa sababu hii peke yake itakuwa issue hapa.
Here we go. Fresh Weekend.